Jaribu kuchunguza yule mtu haya mambo. Usipoyaona kwa huyo mtu, huyo mtu hakufai. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uelewe kwamba badala ya kukimbizana, kukimbilia kulala kitandani na huyo mtu, jiulize swali, je, naendana na huyu mtu? Kwa sababu kulala kitandani, kushiriki mapenzi, kupigiana story, kupetipetiana, kukiss, kuhug, sio majibu ya mtu ambaye mtafunga ndoa au mtaingia kwenye ndoa. Hayo ni mambo ambayo usipokuwa makini yatakuwa ni chanzo cha kukosesha ndoa. Kwa hiyo jiulize maswali, je, huyu mtu hata kama nakimbizana kwenda kulala naye, je, ni mtu ambaye anaendana na mimi? Hili jambo limekuwa likiwaua wanawake wengi sana hapa duniani. Wanajikuta kwamba hajajua huyu mtu tunaendana, hajajua huyu mtu kuna vitu tunashabiana, hajajua huyu mtu tunakoelekea ni njia moja, lakini unakimbizana tu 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 tu, amekwambia tukalale wote, sawa, twende mzee. Alafu baadaye akianza kubadilika, na wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa, unaanza kuchoka, unaanza kuona una mikosi, unaanza kuona wewe hufai. Duniani usipojua wewe unataka nini, wakati gani, muda gani na saa ngapi, kila siku utakuwa ni chombo cha starehe kwa watu ambao hawafai na watambui thamani yako. Mwanaume anapokwenda kupeleka kulala naye kitandani, lazima uwe unajua matarajio yako baada ya hapo ni nini, kwa sababu unapokimbizwa kulazwa kitandani, jua ni mtu ambaye akili yake yote ipo kwenye tendo ila haipo kwenye ndoa. Unaporuhusu hicho kitu kikachukua nafasi, jua umezuia upande wa ndoa, umeleta upande wa mapenzi na mahaba tu. Maisha yako lazima uelewe kabla ya kulala na mtu, kwanza mnaendana? Hicho ni kitu cha muhimu. Tunaendana, ni watu ambao tunaelekea njia moja, ni watu ambao tutafika kote kweli tunakokwenda, au ni mtu ambaye tu nampa kama zawadi tu. Lakini cha pili, je, tuna mategemeo sawa? Mategemeo yake na ya kwangu ni sawa? Kwa sababu kama mna mategemeo tofauti, ina maana matokeo yatakuwa tofauti, investment zitakuwa tofauti, matokeo ya zile investment zitakuwa ni tofauti. Maisha yako usipoweza kujua kwamba naenda kulala na mtu, naenda kuingia kwenye mahusiano na mtu, lakini je, tuna mategemeo? Kwa sababu wewe nikuulize kitu, nikwambie kitu au kimoja. Unahitaji zaidi ya mapenzi, unahitaji zaidi ya kushiriki tendo, unahitaji zaidi ya mahaba. Alafu yule mtu ambaye unaenda kushiriki naye tendo, nyote mna mategemeo tofauti. Sasa kama una mategemeo tofauti, wewe unategemea kupata ndoa, lakini yeye anategemea kupata tendo. Wewe unategemea ndoa, yeye anategemea kila siku wewe umsindikize kwenye safari yake ya kupata ndoa. Wewe unategemea ndoa, yeye ana mategemeo ya kuzidi kufurahishwa, kupewa haja zake za mwili. Wewe una mategemeo ya ndoa, yeye ana mategemeo ya kupata mtu wa kuchati naye na kusaidia kumpotezea siku. Maisha yako usipotanguliza mategemeo yako kabla ya kujifunua kwa mtu, utakuja kulia maisha yako yote.